Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana updates zote ambazo tuende kwa mtandaoni. Tupo na Kalima Story pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto. Jana bana, Hamisa aliweza kuzua gumzo baada ya Rick Ross the Boss kutoka Marekani kuja kucomment kwa Hamisa Mobetto na kusema kwamba na kumwita wangu au mine, na Hamisa Mobetto akawa amejibu kwamba ni wako tu, hakuna mtu mwingine, yani ni wa kwako peke yako. Umeona, kwa maana yake unaona kabisa kwamba mahusiano yao huenda kweli yakawa yameiva, mambo ni burudani. Sasa baada ya kuwa ameandika vile, yani baada ya Rick Ross kuja amekuwa amecomment kwamba mine, na huyu hapa Hamisa akawa amemjibu only yours, kwamba wa kwako tu, hakuna mtu mwingine wa kunichukua zaidi yako Rick Ross. Sasa Hamisa nani Kalima Story alikuja akawa amechukua ile screenshot ya zile comments za Rick Ross pamoja na Hamisa Mobetto, na akaja akasema haya jamani, sasa imekuwa rasmi, mtu na maini wake, yani mtu na bebi wake, yani hapa ni mtu na mpenzi wake. Hapa kuna watu wengi watateseka, penzi la kimataifa hili, au mnasemaje? Akacheka sana kwamba sasa naona watu wanaenda kuteseka. Hatimaye Rick Ross pamoja na Hamisa Mobetto wameenda kuwa kwenye mapenzi rasmi. Baada ya kusema hivyo, kiukweli comments za watu zimekuwa nyingi sana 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 kwenye page ya Kalima Story. Huyu hapa kwanza anasema kwamba unajua Hamisa huwa anaangalia fursa. Kama wanasema ametoa mimba, basi kaona hapo hakuna issue, ndio maana ametoa mimba. Mbona mimba za wengine hakutoa akazaa? Huyu msichana anayo akili sana, mimi namkubali sana, mwacheni akamzalia Rick Ross huko Ulaya bana. Kwamba huyu hapa anasema kwamba ile issue ambayo inasemekana akatoa mimba ya Fred Vunjabei, kwa hiyo unasema kwamba Hamisa huwa anaangalia fursa kwamba huyu nikimzalia itakuwaje, mbona kama vile mshikaji haeleweki eleweki. Kwa hiyo ndio maana akaamua kutoa. Sasa anaamua kwenda kumzalia Rick Ross nje, aende kule Marekani akamzalia Rick Ross. Ilikuwa ni comment ya mtu wa kwanza kuja comment hapo. Huyu hapa pili, huyu hapa mwingine akasema kwamba kusema ukweli Hamisa anajua eti anajua kudanga, eti international danga, ise watu wana mambo. Huyu akasema kwamba mganga wa Hamisa namtafuta na mimi kiukweli, huyu mtoto ni hatari. Huyu hapa anasema kwamba mganga wa Hamisa shikamoo, wewe ni moto. Huyu akaja kusema kwamba kama alishindana hesabu na za, kama ulishindwa hesabu za shule, hizi za maisha hutaweza. Kwamba kama ulishindwa hesabu za shule basi hesabu za maisha hutaweza, utabaki vile vile. Kwa maana yake Hamisa yeye hesabu za shule alikuwa anaziweza, ndio maana pia hata mtaani pia anaweza kulani maisha yake, anatembea kama kawaida. Huyu anasema kwamba eti penzi la kimataifa jamani. Huyu anasema kwamba picha zimemdanganya bosi. Huyu hapa anasema kwamba mambo kama blulu blulu, wacha mtoto ale raha zake jamani, nampenda Misa, mimi na enjoy tu Misa wangu, kula bata. Huyu anasema kwamba penzi lenyewe liko sasa, atapigwa na kilipo. Aise, Kiswahili hiki au kinini? Huyu anasema kwamba ila huyu bwanake ni mbaya jamani, na kwamba Rick Ross ana sura ya kutisha kidogo. Pesa ndio inaongea. Watu wanaangalia pesa siku hizi, kwa sababu Hamisa pia naye pia ana akili sana. Kama akifika kule akuta muonekano fresh, muonekano hauko fresh, atachukua tu mabegi yake nini, afu mwisho wa siku anarudi Tanzania. Kwani shilingi ngapi? Mwacheni bana, msianze kumkatisha tamaa kwamba bwana mbaya, kumbe na nyie mnatakiamo. Huyu anasema kwamba finally wameonana, Rick Ross amuone live Hamisa, na kama timu haijachangishwa nauli ya kurudi kwamba sasa hivi fresh mambo yako burudani, ata enjoy, atafurahia comments hizo mnazoziona, lakini wakija kuonana sasa live, Hamisa atakataliwa na Rick Ross kwa sababu anayoona kwenye picha ni tofauti na atakavyomuona live. Huwezi jua, huenda anaweza kumuona live na akawa mzuri zaidi kuliko kwenye picha. Huyu anasema kwamba umenifurahisha sana penzi la international, au sio? Huyu anasema kwamba Rich Forever mjinga sana, yaani kashatembea na mademu wengi wa Kimarekani na kaamua kuhamia Tanzania jamani. Huyu anasema kwamba anasema kwamba usipokuwa na elimu zitakazoteseka na sehemu zako za siri, au sio? Anasema kwamba hivi ndio inatakiwa unaacha kutumia kiswaswadu baada ya kupata iPhone, huwezi kujuta. Anasema Mr Nice wa Marekani huyo hana jipya sasa hivi Rick Ross. Jamani. Huyo anasema kwamba mapenzi ya simu akiwa na picha za photoshoot, akifika Marekani atarudishwa bila kugeuka nyuma. Huyo anasema kwamba Kalima Story Saa itakuwaje kuhusu Fred Vunjabei au ndo asikilizie kwanza? Wanasema kwamba yani ukiishiwa kidogo tu na bando ukirudi unakutana na vitu vizuri zaidi, kwamba ukishaingia mtandaoni alafu ukaishiwa bando ukija kuondoka ukirudi unakutana na vitu vipya kabisa na vizuri zaidi. Huyu anasema kwamba kweli pesa ni kitu chingine, maana unaweza ukajiweka sehemu hata kama hauendani nayo, kwamba Hamisa manake haendani na Rick Ross, ndio maana akaenda kule akafuata pesa. Huyu anasema kwamba bosi nguo ndo imetoa mabawa. Huyu anasema kwamba njoo kwenye peji yangu tangazo. Huyu anasema mbona kweli Kalima Story jamani. Huyu anasema kwamba Hamisa bwana da uko vizuri. Huyu anasema kwamba akavunja rekodi ya Vanessa Mdee. Bongo la jamani, atulie Hamisa mrembo kuchezewa na madanga ya TZ, bora ujiendee zako Marekani. Anasema kwamba kuna mtu anatafunwa hela. Huyu anasema kwamba tunaoteseka ni sisi tu ambao sio mastaa. Huyu anasema kwamba Diamond Platnumz anasemaje kwa sasa? Anasema subutu, huyo Rick Ross sio wa kuamini. Huyu anasema kwamba wa kwanza kuteseka ni mama yake Diamond Platnumz. Jamani, eti anaye atakayekuwa anaumia zaidi ni mama Diamond Platnumz kwa sababu alishawahi kumkataa Hamisa Mobetto kwamba uko umejaa vitu kama vile, kwa hiyo atateseka sana kumuona Hamisa ameenda Marekani. Huyu amesema kwamba mimi nimefurahi sana maskini na namuombea majini ya Tandale yasirudi kwake yakamvuruga akili, bora aende mbele kahamisa kazuri bana, sijui kwa nini anapenda kuchezewa akili na watu wa kibongobongo. Huyu anasema kwamba kabebe mimba ya Mwanaisa. Huyu anasema kwamba huyu ni mdangaji wa kimataifa jamani. Huyu anasema kwamba final. Huyu anasema kwamba mambo ni moto, mashemeji wa jeuri wavuruge ubongo. Anasema penzi lenyewe liko wapi sasa, mbona hata sioni kinachoendelea mimi. Comment tu ndo mnaanza kushadadia hivyo. Huyu anasema kwamba Hamisa hakika wewe ni moto, Hamisa wewe ni hatari sana. Anasema mganga wako Hamisa na mimi namtaka jamani. Huyu anasema kwamba nyota kali sana wewe mdada. Hizo ni comments za watu kwa Kalima Story baada ya kumposti Hamisa Mobetto na ile comment ya Rick Ross na kusema kwamba mambo yamekuiva, kwamba mambo asili ni rasmi, hawa watu ni wapenzi, hakuna cha kubisha tena, wapenzi wa kimataifa. Uona maoni gani kuhusiana na hilo swala la Hamisa Mobetto au comment ya Rick Ross kwa Hamisa Mobetto na kuitana wangu na huyu hapa najibu wa kwako tu? Unaweza ukatoa maoni yako hapo na sisi tutapita nao. Na kwa wewe ambao hujasubscribe kwenye channel yetu ya 2gether Online, unaweza ukasubscribe kwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia updates zote ambazo tunapita nazo kila siku. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.